Lakini kwa kipindi kirefu jamii ya Wapokot imekuwa ikitegemea chakula cha msaada ili kukabili makali ya njaa. Hii ni kutokana na maeneo mengi katika kaunti ya Pokot Magharibi ambayo yanakabiliwa na hali ya kiangazi, japo kuna mito katika maeneo hayo. Lakini kama anavyoarifu Collins Shitiabayi, chifu mmoja katika eneo la Chepareria amejitokeza kuwafunza wakazi kilimo cha unyunyuzaji maji mashamba kwa kuwapa baadhi ya mavuno katika shamba lake.
Takwimu zaonyesha kuwa zaidi ya watu 150,000 katika kaunti ya Pokot Magharibi wanakabiliwa na dhiki ya kupata chakula. Hii ni kutokana na maeneo mengi katika eneo hili kukumbwa na hali ya kiangazi. Licha ya hali hii ya kiangazi, kuna baadhi ya maeneo yenye mito. Hili ni eneo la Koslol, kaunti ya Pokot Magharibi. Tunakutana na Chief Daniel Lukukai akiwa na baadhi ya wanakijiji ambao wako hapa sio tu kujifunza mbinu za kukabili makali ya njaa, bali pia kujipatia mgao wa mavuno katika shamba hili ili kutambua umuhimu wa shughuli hiyo ambayo imekuwa mwokozi kwao.
Shamba hii kidogo lazima tufanye kama kilimo biashara, ndio kila mtu apate kulisha familia yake na kusomesha watoto wake.
Swala ambalo wenyeji wanaafiki itasaidia pakubwa kupunguza idadi ya wanaokabiliwa na baa la njaa na pia kujipatia mapato kupitia kilimo.
Mimi nalimanga hii shamba mara tatu kwa mwaka, na hii shamba amesaidia mimi sana, saidia watoto yangu kusomesha na watoto yangu nakula mzuri na kuvaa mzuri, sina shida yoyote.
Wengi wakiitaka serikali kuwasaidia na pembejeo ili kukabili makali ya njaa na kubadili maisha ya kutegemea chakula cha msaada. Ndiyo mbinu inayotumiwa kukabili makali ya njaa katika kaunti ya Pokot Magharibi. Kutoka maeneo ya Chepareria, kaunti ya Pokot Magharibi, nikiripoti mimi ni Collins Shitiabayi.